Hongereni sana kwa ushindi kwa kupata alama tatu ambazo zinawafanya muongoze kundi kwenye kundi lenu dhidi ya Constantine. Hivi sasa Simba tunaiona imeshaelekea robo finali na ni kinara katika kundi lake. Umepokeaje matokeo haya na ukiwa unashabikia Simba kwa mara ya kwanza nje ya dimba la Benjamin Mkapa?
Kwa kweli tumepokea matokeo kwa uzuri kabisa. Hatukuzoea kabisa kuona washabiki kuwa nje hapa nyumbani. Simba imekuwa kama inacheza ugenini, lakini kwa kawaida Simba mechi kama hizi ingekuwa ni full house ambayo imepatikana mapema zaidi. Kwa hiyo leo tumeangalia mpira nje ya uwanja, wachezaji wamepigana wenyewe, lakini wametuletea ushindi. Tunashukuru kwa hilo pia.
Tumemwona leo Kibu Denis Prosper amecheza kwa kiwango cha juu kama ilivyo kawaida yake na kuweza kufungua mlango wa kupachika mabao dhidi ya Constantine. Kiwango chake leo umekionaje?
Kibu Denis ni mchezaji mzuri. Anatakiwa tuendelee kutulia zaidi, ana nafasi ya kufunga magoli mengi. Japo amefunga hilo goli moja, lakini alikuwa na nafasi ya kufunga magoli, kupata hat-trick leo. Alikuwa na nafasi ya kupata hat-trick katika mechi ya leo. Amekosa magoli mawili ya wazi kabisa ambayo angeweza kuyafunga.
Tukimwangalia Lionel Christian Ateba, mchezaji mwenye majina ya wachezaji wakubwa duniani, amefanya lililo kubwa kama majina yake yalivyo. Kiwango chake leo umekionaje na ubora wake ndani ya kikosi hiki cha Simba chini ya kocha Davis Fadlu?
Ateba ni mchezaji mzuri ambaye anajua kufunga. Kumbuka pia kwenye mechi iliyopita alifunga goli kusawazisha kule ugenini, lakini pia bado anatakiwa aongeze struggle kuonyesha uwezo wake mkubwa zaidi ili kuleta matokeo chanya zaidi kwa klabu.
Wewe binafsi ukiangalia namna Simba ambavyo imecheza leo kipindi cha kwanza, ilionekana inashindwa kufunga mabao. Mipira mingi inapita juu ya lango la Constantine. Shida ilikuwa ni nini?
Ile ni tension tu ya mpira. Mara nyingi mnapocheza kwa tension ndivyo inavyotokea. Watakiwa tu wawe na utulivu, wacheze mpira wa kutulia, waweze kufunga magoli mengi zaidi. Mara nyingi unapokuwa na hamu ya kufanya jambo zuri zaidi, unakuta unaharibu. Kwa hiyo hiyo ni saikolojia tu, kwamba atakiwa mtaalamu wa saikolojia katika michezo kama hii kuwatuliza wachezaji ili wawe na utulivu katika ufungaji wa magoli.
Elie Mpanzu leo amecheza japo hajaweza kupachika bao. Kwa nini Elie Mpanzu anashindwa kupachika mabao anapopata nafasi na fursa akiwa ndani ya boksi dhidi ya wapinzani?
Mpanzu ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji ambaye ana kasi na ana uwezo wa kudribble mpira, lakini bado naye hajakuwa na utulivu. Tunashukuru kwamba leo ameassist na pia amekuwa na pre-assist. Sawa? Ameassist na amekuwa na pre-assist. Kuna assist ya kwake na ile nyingine alitoa pre-assist ambayo amepeleka kwa Kapombe ndio akampa mfungaji wa goli.
Namna ambavyo mchezo umeuona wewe, kwa kufikiria, nani unampa awe man of the match ndani ya kikosi cha Simba hii leo?
Man of the match inaweza bado nikampa Mpanzu bado. Mimi bado nitampa Mpanzu.
Kwa nini?
Mpanzu amecheza mpira mzuri sana. Ameassist, amekuwa na pre-assist, alikuwa na kasi sana ya kucheza mpira vizuri sana. Mimi Mpanzu naona kama kwangu ni man of the match leo.
Kwa nini asiwe Kibu Denis?
Kufunga sio, watu wengi wanapenda kuwapa wafungaji kwamba ndio man of the match, lakini pia wale waliosababisha mtu kufunga ndio wanakuwa man of the match.
Tutegemea kuona Simba inaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza kwa klabu kutoka nchini Tanzania.
Ndio matamanio ya kila mchezaji, kila shabiki wa Simba na uongozi wa Simba na wachezaji pia. Watu wanatamani sana hicho kitu kitokee. Hali inavyoelekea naona kama kuna dalili za kwamba mwaka huu ukao ni mwaka wetu.
Huo ni ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela utaendelea, na tunafurahi kwamba watu wamegundua kwamba robo finali sio kama kwenda chooni, kwamba mtu tu akijipata na haja anaweza kaingia. Robo finali inatakiwa timu ambayo zimejiandaa na zina uwezo wa kufanya hivyo.
Unawaambia kina nani hao ambao wanasema robo finali sio kama kwenda toilet?
Walitupa jina la kwamba sisi ni mwaka robo, wakizani kwamba ni rahisi sana. Sasa wao ni mwaka group.
Maka?
Mwaka group. Wao ni mwaka group na wataendelea kuishia hapa hapa. Hata mwakani nafikiri nafasi hizi hawaona tena.
Wanasema kwamba nyinyi ndio mmewaloga jana wasiweze kupata matokeo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Wamerogwa na neno ubaya ubwela. Neno ubaya ubwela ni uchawi wa kutosha. Yaani ile neno ubaya ubwela nayo ni ushirikina. Lile bwaya. Wao wenyewe wanapiga mpaka washabiki wetu. Sijui kuna uhusiano gani kwa kupiga washabiki na timu yao jinsi ilivyo. Kwamba wao walijua kwamba mpira ule ni rahisi sana. Lakini pale kwa Mkapa hatoki mtu ni kauli ambayo ni ya Simba na itaendelea kubarikiwa na Simba siku zote katika uwanja wetu wa nyumbani.
Mmejifunza nini kucheza nje ya Benjamin Mkapa, kwa maana ya adhabu ambayo shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF waliweza kuitoa kwenu ninyi Simba?
Uchunguzi tuliofanya, hata wale washabiki waliofanya fujo hawakuwa wa Simba. Wale mashabiki wa Yanga walivaa jezi za Simba wakaanza kufanya fujo kule ili kutuharibia tu. Sawa? Kwa hiyo wale sio washabiki wa Simba. Na ndio maana wanapiga piga watu, wanafanya fanya nini? Sisi hatuna mambo kama yale. Sisi tulipewa tuzo wa washabiki bora Afrika. Hatuwezi kuwa na mambo kama yale. Lakini hawa wenzetu wakija wakina Mchome wale wanavaa jezi za Simba wanaongea mambo ya kusifia Yanga. Ndio type ya watu waliokuja kufanya fujo pale uwanjani.
Nikutakia kila la heri kuelekea mechi zenu zijazo kwenye hatua ya robo finali na zaidi.
Tunashukuru sana, tunawaalika wenzetu warudi kwenye kazi yao ya kupokea wageni airport. Watakuja wageni wengine hapa, kazi yao itakuwa sasa ni hiyo kwenda kuwapokea tu.
Unasema?
Tunawaalika wenzetu wafanye ile kazi yao ambayo walikuwa wamezoea ya kwenda airport kupokea wageni watakuja kucheza na Simba hapa kwenye kimataifa.